Baba unaitwa nani? You.
What's your name?
Njoo, ninaona jeneza juu yako. Njoo mzee wangu.
Come.
Anaitwa nani?
Naitwa Ephraim Kweka.
FI.
Ndio.
Pole. Mke wako yuko wapi?
Asante.
Where?
Nguo Moshi.
Anafanya nini?
Why?
Amebaki nyumbani.
Ninaona kitu kimefanyika kwenye msiba.
I see something.
Baba yako yuko wapi?
Alishaharibika muda mrefu.
Ninaona kitu kibaya kimetengenezwa juu yako kwenye msiba, na imetengenezwa kupitia pombe, sukari.
I see something bad happening and it's created through
Nani amekuja naye?
Nimekuja peke yangu.
Umekuja peke yako.
you're here alone.
Ndio.
Unataka nini?
Nataka msaada wa maombi kwenye mguu wangu ambao una shida.
Mguu wako una shida. Una shida gani?
With your leg, you
Kidonda.
Kidonda.
Ndio.
have a wound.
Kidonda kinatokana na nini?
What does it come from?
Kimetoka tu chenyewe.
Kinatokana tu wenyewe.
Ndio.
Una sumu ya uharibifu kwenye damu yako ya sukari, na hiyo inaitwa mauti, na ipo kwenye kaburi la baba yake.
You have poison and it's in
Ulikuwa unajishughulisha na nini?
Fundi carpenter.
Ni fundi.
Ndio.
You're a carpenter.
Sasa hivi unayaweza mambo yako?
Can you
Hapana.
Kifo kinakusubiri baba.
manage your job?
Njoo huku. Sema Roho Mtakatifu.
Say, Holy Spirit.
Ngoja nikwambie ukweli. Moja ya kitu kinachonisababisha nipigane bila kuchoka, kwa sababu hapa duniani na kilichokuleta.
One causes me to getting weary is because
Na hicho kilichokuleta ni lazima uwe tayari kilichokuleta duniani kitokee.
clap Jesus.
Hakuna kifo kibaya kama kufa kabla kile kilichokuleta duniani hakijatokea.
There is death before that.
Kiniona ninaishi nadaiwa.
When you see
Hao watu wote wanaoniangalia hapa wote wananidai.
all these people who look at Jesus,
Ndio maana ninaishi, nina cha watu. Hebu sema nina cha watu kutoka kwa Mungu, ni lazima niishi.
I have people's property. Say, I have people's property.
Daudi aliwaambia maadui zake, sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu.
David told enemy, I not die, but so as I can declare acts of God.
Maanake kuishi kwangu naishi kwa sababu kuna matendo makuu ya Mungu yanatakiwa kuonekana.
That I am living because there are great acts of God that be manifested.
Nikifa hakuna namna itaonekana.
If I die, then no is that is to I will overcome death in the name of Jesus.
Kwa hiyo kifo tutaishinda kwa jina la Yesu.
Ongeza makofi tena na tena.
Hebu sema nitaishinda kifo katika jina la Yesu.
I will triumph in the name of Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Mke wako yuko wapi?
Where's your wife?
Yuko nyumbani Moshi.
Umeenda hospitali?
Ndio.
Do you go now?
Fungua. Sema pole katika jina la Yesu.
Say, let him be in the name of Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ukitoka kwenye mkono wa adui wako, angalia kitu kama hicho.
When you are delivered from the this leg needs to go the doctor
Huu mguu unatakiwa ukatwe. Daktari alikwambia nini?
Hawajanipa majibu yote.
Hajakupa majibu?
Wanasema nifanye dressing tu.
just cleaning.
Hujapewa dawa?
Dawa za kawaida tu.
Hebu angalia mguu.
See this leg.
Alafu ni dawa za kawaida tu.
Like no more medication.
Ziti.
Ni kweli.
Angalia mguu alafu unaambiwa dawa za, maana yake hawaoni kinachokutesa.
Just see, that means
Sema wapigwe katika jina la Yesu.
let them be stricken in the name of Jesus and set him free to live his dream.
Wamwachie awe huru kuishi ndoto zake. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with a good clap. The hand of God is at work healing.
Vua soksi, vua hiyo viatu.
The hand of God is at work healing his own people. A miracle is about to happen here.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Kutoka leo ninaamuru kifo kilichotoka kwenye kaburi la babako ikuachie.
That
Out the mighty name of Jesus Christ. Mauti na kuzimu, ondoka, mwachie mtu huyu awe huru kutumikia maisha yake na kutembea kama alivyotakiwa duniani.
this person free. Let him be free to serve and walk as he has purposed on earth.
Nyosha mkono, nyosha mguu, nyosha huu, usiogope.
Rise your hand, rise your leg,
Mimi ndio nakwambia, natakiwa uondoka hapo ukatunze familia yako.
stretch out your leg. You need to go and your family from here.
Amina. Makofi kwa ajili yake anapozidi kupokea uponyaji namna hiyo. Ongeza makofi kwa Yesu zaidi.
Njoo, simama, simama, simama.
Stand, stand.
Niangalie mimi.
Look at me.
Twende hivi.
Let us walk.
Twende.
Let us walk.
Twende.
Let us walk.
Twende. Twende.
Jina lako litukuzwe,
Twende. Twende.
God is an instant healing.
Baba yetu wa
God is really
Tembea.
mbinguni.
doing wonders in this house.
Jina lako
God is an instant healing.
Baba yetu, Baba yetu wa mbinguni,
God is an instant healing. We see God working mightily.
Pe Yesu makofi mazuri. Tembea mzee.
Celebrate Jesus with a good clap.
Baba yetu wa
Sema Yesu.
Say Jesus
Thank you Jesus. Anatakiwa aende akatunze familia yake.
is up to
Habari ya laana ibaki huko huko kaburini.
the issue of Jesus, let it remain in the grave.